Mheshimiwa Mwenyekiti, ukamilishaji wa zahanati unatekelezwa na mfumo wa mafundi jamii force account. Hadi kufikia tarehe ya taarifa hii, ujenzi uko katika hatua zilizotajwa hapo juu. Fedha zilizotumika ni 9,730,000 kwa kununua vifaa vifuatavyo.
Niwaombe wanaiwala, serikali kama imeleta hapa milioni 50, tusitegemee kirahisi kwamba itakuja hela nyingine haraka haraka. Kwa hiyo hii iliyokuja tuitumie kwa nidhamu, kwa maana kwamba uhitaji huu ni mwingi. Kesho inaenda kata nyingine, kesho inaenda kata nyingine na kijiji kingine, hawatarudi tena Iwala. Kwa hiyo ndio maana tunasema kazi zingine za kujitolea tunatakiwa tuendelee kujitolea, kwa maana ya kuchimba hayo mashimo ya kondo la nyuma, shimo la choo na kujenga choo na nyumba ya daktari. Lakini tusitegemee sana kwamba serikali itarudi mara mbili mara mbili Iwala kwa ajili ya zahanati. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba nidhamu ya pesa iliyokuwepo iwe ya hali ya juu. Nafahamu ushirikishwaji wa kamati. Ushirikishwaji wa kamati ni mzuri, msilegee hapo, endeleeni kukaza, msimamie huu mradi ni wa kwenu. Hawa ndugu zetu hawa leo anaweza akawepo hapa, kesho unakuta amehamia sehemu nyingine. Lakini nyie ndio wenye mradi hasa. Ikiwezekana uwe na uchungu na ile hela, hata ukiona kuna kazi ambayo mnaweza kujitolea kwa nguvu za wananchi, mseme a, hiyo tusiweke kwenye budget. Nidhamu iwe kubwa sana kwenye pesa iliyofika.
Nguvu kubwa sana kwa upande wa wananchi, na tunapenda sana kuwashukuru wananchi kuona umuhimu wa afya. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano wao mkubwa wanaoonyesha, na hata pia vile vile kwenda kuona thamani ya fedha iliyoletwa hapa na Mheshimiwa Rais, hata wao wenyewe kujitoa kuendelea kusimamia fedha hii, kuhakikisha kwamba fedha hii inaenda kufanya kazi ambayo ya msingi iliyokusudiwa. Basi nipende kutoa shukrani zangu zote za dhati, na tuendelee kushikamana na ili tuweze kufanikisha ujenzi huu na huduma ile iliyokusudiwa basi wananchi wa Iwala waweze kuipata.
Tunashukuru sana halmashauri kwa kutuletea milioni 50 kwa ajili ya kumalizia zahanati yetu, lakini pamoja na hayo zahanati yetu pamoja na milioni 50 hiyo haitamaliza, na ndio maana wanaomba msaada mwingine. Lakini sasa ambacho nataka nitoe ushauri kwa wanaiwala, ninaomba ushirikiano wenu uendelee na moyo wenu wa upendo uendelee, ili serikali iwe inaweza tena kuleta mkono mwingine kwa wanaiwala. Kwa maana hiyo nawatia moyo kwamba ninaomba tukiwa kitu kimoja, najua maendeleo Iwala yataenda. Tukitiana nguvu mambo yote yataenda. Lakini kama tunavunjana mioyo, Iwala hatuwezi tukaenda. Lakini ninachotaka niwaombe kabisa na kuwashukuru halmashauri kwa ujio wenu.